Habari za mchana tena. Kwanza nashukuru uongozi wa SIDEA, nashukuru pia na Midundo Online kwa nafasi nzuri ambayo mmenipa ya kuongea na wajasiriamali wenzangu wanawake. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Victoria Roland Natai, jina la biashara natumia Roland Design. Ni mama, ni mke na mjasiriamali. Kifupi biashara mimi nilianza mwaka 2011, lakini siwezi kama kusema kama ilikuwa rasmi sana kwa sababu nilikuwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya part time. Kwa hiyo nilianza 2011 ambapo nilipata pesa kidogo, nikaanza kuchukua nguo Dar es Salaam. Nilikuwa nasoma chuo cha ushirika Moshi, nikawa napeleka nauza kwa wanafunzi. Baadaye nikakua, nikafungua saluni ya kike maeneo ya hapo hapo chuoni. Nikaendelea kufanya ikiwa naendelea kusoma. Baadaye nikaendelea kukua, nikafungua duka la nguo ambalo nilifungulia Dar es Salaam, maana nilikuwa nakaribia kumaliza chuo. Kwa hiyo nikajua sasa makazi yatarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nikafungua duka la nguo ambalo nilikuwa naenda kufunga mzigo Kampala na kuja kuuza Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefanya hivyo mpaka nilivyomaliza chuo, ile saluni ya kule nikai dispose, yani nikaiuza, then nikahamia Dar es Salaam nikiwa na duka la nguo sasa. Kwa hiyo hapo pia ndio nilipoanza biashara rasmi, maana nilikuwa nimemaliza shule sasa, ni raia. Na mimi kwa sababu niliamua ujasiriamali badala ya kuajiriwa, kwa hiyo nikaamua kuendeleza biashara. Kwa hiyo mwaka 2017 ndipo nilianza rasmi biashara, ambapo nilifungua saluni tena Dar es Salaam. Nikaanza kufanya nayo kazi, na mwaka 2018 nikaona fursa ya ushonaji designing. Nikaingia pia nikajifunza na nikawekeza pia, nikaanza kushona, lakini nilianza kwa kushona makofia ya Kinigeria. Yaani yale makofia wanayovaa kwenye traditional weddings za Kinigeria, ambazo huku kwetu ndio yalikuwa yanaanza kushika soko, watu wanaanza kuyatambua. Kwa hiyo nikafanya hivyo kwa muda, na hiyo biashara ndio iliyonitambulisha sana. Kwa hiyo baadaye nikaendelea kujifunza na nguo mpaka nikawa designer mzuri wa nguo, na baadaye nikaona fursa nyingine ya kupiga picha kwa sababu uwekezaji wangu ulikuwa unahitaji sana mtu wa picha. Mtu umemvisha mtu nguo nzuri, utatamani upate picha kwa ajili ya matangazo. Umemfanyia mtu makeup nzuri, utahitaji picha kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo nako nikaona ni fursa, nikaona ni invest. Kwa hiyo mpaka sasa toka nilipotokea, tuseme nimesimama kwenye biashara tatu ambazo ndio zinazoendelea na ndio zinazonipa ajira. Kwa hiyo ninafanya makeup, nina saluni inayotoa huduma zote za saluni, lakini pia nina designing. Kwa hiyo na design hayo makofia pamoja na mavazi, na pia nina hiyo photoshoot. Kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa chuoni niliwekwa kwenye tume ya uchaguzi. Tunajuaga chuo kinakuwaga na serikali ya wanafunzi. Sasa kuna kuwaga tunachagua rais, tunachagua wabunge. Kwa hiyo kipindi hicho nilichaguliwa kusimama kwenye tume ya uchaguzi, kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo tulivyomaliza ile kazi tulipewa malipo ambayo tulilipwa kama 300,000 tatu hivi. Kwa hiyo ule ndo mtaji wangu wa kwanza nilipopata hiyo 300,000. Nikawa na 100,000 yangu, nikaongeza zikawa 400,000. Nikaja Dar es Salaam Kariakoo, nikachukua mzigo, nikarudi kwa wanafunzi wenzangu. Nikawa nawatembezea hosteli, wananunua, wananunua. Baadaye nilifanikiwa kuongeza hapo nikapata 600,000, 700,000. Lakini sasa ilikuwa yenyewe kama 600,000, 700,000 haitoshi kufungua saluni. Kwa hiyo mamangu alinisapoti, nikawa na 900,000. Nikafungua saluni sasa Moshi chuoni. Kwa hiyo hapo ndio nilipoanzia na mtaji wangu niliupata kwenye kazi. Yaani nilifanya kazi, nilipopata yale malipo ndo nikaona kwa nini nisia invest haya yakanisaidia. Kwa hiyo nikaongeza kidogo nilichokuwa nacho nikaanza hivyo. Kwa hiyo na saluni ilivyokuwepo ikafanya kazi, ikanipa mtaji mwingine, nikaanza kufuata nguo Kampala, naleta nakuja nikaweka frame huku Dar es Salaam nikawa nauza. Na yenyewe hiyo baadaye nilivyokuja kuiuza ile saluni ikanipa pesa nyingine, nikaja nikafungua saluni. Yaani nazungusha hela ninayoipata kwenye biashara ndio mpaka kufika hapa.